Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amesema kwamba hataweza kupigana na majeshi ya Paul Kagame wa Rwanda. Rais huyo wa Afrika ya Kusini Bwana Ramaphosa amekataa kujihusisha na mzozo wa umma na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame. Kagame wiki iliyopita kwenye mtandao wa kijamii alisema kwamba Rwanda iko tayari kwa makabiliano iwapo Afrika ya Kusini inataka makabiliano hayo, na kumshutumu Ramaphosa na serikali yake kwa kupotosha ukweli kuhusu mapigano mashariki mwa DRC. Ni baada ya wanajeshi kadhaa wa Afrika ya Kusini waliotumwa huko Kongo kuuawa wakati waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda walipokuwa wakisonga mbele kuelekea mji wa Goma. Ramaphosa anasema masuala kati yake na Kagame yatashughulikiwa kwa faragha. Kama mkuu wa nchi sina mazoea ya kuingia kwenye tope na kubishana na wakuu wengine wa nchi. Mambo ya umuhimu yanajadiliwa ipasavyo bila kuficha, kwa hiyo sitaingia kwenye tope hili, anasema Ramaphosa. Ramaphosa alizungumza na waandishi wa habari katika mashindano ya rais ya gofu mjini Cape Town siku ya Ijumaa, siku moja baada ya hotuba ya hali ya taifa. Hata hivyo, ameelekea nchini Tanzania kwa mkutano wa wakuu wa jumuiya ya SADC na jumuiya ya Afrika Mashariki kutatua mgogoro wa DRC. Kagame na rais wa DRC Felix Tshisekedi pia wanatarajiwa kuwepo katika mkutano huo. Ramaphosa pia amejibu maoni kutoka kwa utawala wa Trump, huku waziri wa mambo ya kigeni Marco Rubio akichapisha kwamba hangekuja Johannesburg kwa mkutano wa G20 baadaye mwaka huu kwa sababu mambo mabaya yanatokea nchini Afrika ya Kusini. Ramaphosa anasema mjumbe atatumwa kuelezea msimamo wa Afrika Kusini kuhusu masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na G20. Marekani ni mdau muhimu sana katika jukwaa la kimataifa. Wao ndio nchi yenye uchumi mkubwa na ni mshirika wetu muhimu sana kibiashara. Kwa hiyo tunakusudia kushughulika nao kwa njia rasmi na kuwa na mashirikiano yanayofaa, na kama nilivyosema, nitatuma ujumbe kwa ulimwengu katika bara letu, Ulaya, Amerika na Asia na Mashariki ya Kati ili kwenda kuelezea msimamo huo. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Ni kile kilichoelezwa na rais wa Afrika ya Kusini kwamba hayupo tayari kuingia katika mabishano lakini na mapambano na Rais Paul Kagame wa Rwanda, kutokana na kile alichokieleza rais huyo wa Rwanda Bwana Kagame kwamba nchi yake ipo tayari kupambana na Afrika ya Kusini ikiwa taifa hilo litakuwa tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya majeshi ya Rwanda kutokana na kile kinachoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi.